Yes, karibu mtazamaji wa Fresh TV bana. Leo tuko na msanii ambaye anapendwa sana, na nikizungumza msanii anayependwa ni msanii ambaye anakuja kwa kasi kubwa sana. Tuliona kina Platform, kina Dayo, kina nani ambao kina Lonze, tumetoka nao hapa kupitia Fresh TV na wakawa wasanii wakubwa sana. Lakini leo hii bwana, niko na msanii ambaye anafanya vizuri sana na tutaenda kumjua ni nani, lakini ngoma yake nadhani pale YouTube ina viewers kama wote wa kutosha. Nadhani tutakuonyesha baadhi ya clip ya video yake, na ni nyimbo ambayo inapendwa na watu wengi sana. Ni nani? Adam Berry. Ni msanii ambaye ametoka kwenye jukwaa kali, ameperform vizuri, lakini leo hii tunataka tuzungumze naye safari yake ya mziki, mafanikio yake kwa ujumla na changamoto mbalimbali ambazo amekutana nazo. Mambo vipi bro?
Bwana, inakuwaje?
Mzima?
Kama kawa mzee.
Bwana, una muonekano wa kisanii umekaa poa sana. Una sauti ya kisanii imekaa poa sana. Una kila kitu ambacho kina deserve kuwa star. Tuiweke hiyo kwanza kwa upana.
Mimi nadhani namshukuru Mungu kwa kuona kwa kuweza kupata nafasi hii, unajua na watu ambao tuna hustle, tunatafuta njia moja kwa moja. So kama wewe umeweza kuona mimi na package nzuri ambayo inafaa kabisa kuwa msanii mzuri, nadhani tu ni swala la Mungu akiamua watu wataweza kunisikiliza na kunipokea vizuri zaidi ya hapa. Yeah.
Nimebaki Nawe ni ngoma ambayo naweza nikasema inaweza kama imekutambulisha kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu ina kila kitu, ina quality nzuri, chupa kali. Tuanze kuizungumzia ile audio kwanza kabla tujaenda kwenye video.
Audio imefanywa na producer Yogo kupitia studio yetu ya TNT, na nyimbo imefanywa takriban kama miaka 3 nyuma, lakini nadhani ndio ilikuwa time yake ya kuweza kutoka na watu wakaweza kuisikia. Nashukuru kila anayenisupport na kila anayesupport muziki wangu, na nashukuru mapokezi yamekuwa mazuri. Mimi nazidi kuwashukuru Watanzania kwa kile ambacho wanakifanya kuhusu mimi. Yeah.
Nyimbo na miaka 3 ndani, lakini tunaona 2022 umekuwa ni mwaka fulani hivi kwako, kama umekuwa mkubwa pia. Tuizungumzie hii kazi. Kwa nini unahisi sasa hivi ndo time yake?
Mimi nadhani Watanzania wanapenda muziki mzuri. So mimi naweza nikafanya muziki mzuri leo ambao naamini hata na kesho kutwa naweza nikautoa. So nadhani ilikuwa ni time ya ni wewe na watu wameweza kuipokea. Nadhani huu ndio ulikuwa muda wake. Hamna kitu kingine ambacho naweza kusema labda kilichelewa hiki au hiki. Ilikuwa tu ni muda wake na ndio maana this time imeweza kutoka.
Kuna maoni mbalimbali nadhani unapata kwenye comment baada ya nyimbo kusikika na wasanii mbalimbali wakubwa. Kuna msanii gani ambaye alisema da, mdogo wangu ongeza nguvu?
Wasanii ni wengi kwa sababu new generation yote tunasapotiana. Sio mpaka mtu akuposti, lakini mtu anaweza ka appreciate kitu chako, ni moja ya kusupport, ni moja ya kukupa moyo. Kwa hiyo wasanii wengi karibia wote, kina Kuswa, kina Dai, wote wameweza ku appreciate kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo mimi nazidi kumshukuru Mungu kwa hilo na media ambazo zinasupport mpaka leo niko hapa. Yeah.
Sawa, mimi nataka kwanza nizungumzie mshikaji fulani hivi ambaye ukimwona ni mpole lakini ana kazi nzuri ambazo zinafanya kazi za watu wengine pia waweze kujipanga. Mimi na imani hata sasa hivi bwana Chibu au Simba na kuangalia kwa kupitia kitu ambacho unakifanya, anaona kuna kitu kwako. Una neno gani la kumwambia kaka yako Nasibu?
Mimi naweza kusema tu nampongeza kwa juhudi zake ambazo ameweza kuwakilisha muziki wetu wa Tanzania kwenda kufika mbali zaidi. Kwa hiyo ni jambo zuri na nashukuru pia kwa kuendelea kusupport vijana ambao wako mtaani na kuona na talent na support. So mimi nampongeza kwa kila hatua ambazo anazifanya, ni blessing, na nadhani kila Mtanzania atakuwa tu anamwombea mazuri. So mimi mwenyewe pia namwombea mazuri. Ndio hicho nachoweza kusema. Yeah.
Imani yangu kubwa inaniambia kwamba ndo muda wako umefika, kwa sababu tumeona pia hata kwenye upande wa viewers pale kwenye video yako ni viewers ambao wanaridhisha kwa msanii ambaye ametoa kazi yake na imeweza kupokelewa. Na imani pia hata majibu umeyapata.
Majibu yapo na majibu yanaendelea kupatikana. So ni swala tu la muda, na sio ngoma hii pia, hata ngoma iliyotoka pia ilikuwa na mapokezi mazuri. Mimi na ngoma ambayo imeshai kuhit kwenye maredio wapi My Connection. So ni jambo tu la msingi ni kwamba watu waendelee kupokea kazi zetu na watu waendelee kumsupport Adam Berry kama Adam Berry. Kazi ni nyingi sana zinakuja mzee wangu. Yeah.
Okay, tukimzungumzia Adam Berry sasa hivi ni msanii mwenye vision ya nini?
Ni msanii mwenye vision ya kufikisha muziki wetu mbali kama ambavyo tumeona blaza zetu wametangulia. So nadhani mimi pia naweza kaja kufanya kitu kikubwa sana nikipata support ya Tanzania na watu karibia wote Afrika hivyo.
Sasa hivi bwana Adam Berry umepigiwa simu au umetumiwa message, bwana Adam Berry bwana unahitajika kwenye lebo moja hivi kubwa Tanzania. Na kuna message nyingine umetumiwa tena muda huo huo, bwana Adam Berry, kuna lebo fulani na kuhitaji pia. Ukiwa kama msanii ambao unahitaji kufikisha malengo yako pale, Wasafi hawapo wamekuita, Konde Gang hawapa. Adam Berry anaona vision yake yaelekea wapi?
Mimi nadhani ni wote wanaweza wakawa na vision nzuri. Kikubwa tu ni kama kila mtu atanipa yale mahitaji ambayo mimi nitakuwa nayahitaji. So kama kila mtu atakuwa ananipa kile ambacho mimi nakihitaji kwenye mkataba, nadhani tutafanya kazi tu, sio kwamba nitachagua lebo hii lebo hii hapa hivyo.
Sawa, ni kijana ambaye ana majibu mazuri sana. Mimi nataka tumalizie.
Ndio.
Sasa hivi tunaona wasanii wanatoa back to back Adam.
Na kikubwa ambacho tunachokihitaji ni kuona kazi nzuri kama uliotuachia ni wewe. Na tuna matarajio makubwa pia kwenye EP. Watu tunaamini kwamba msanii una kazi nzuri.
Sure.
Tunatarajia pia EP. Imekaaje kwa Adam?
Mimi nadhani ni swala la muda tu, muda ukifika kila mtu atajua kitu ambacho kinafuata. This time ni wewe, naweza kafuata collaboration au nyimbo yangu mwenyewe au naweza kafuata EP. So ni swala la muda, watu waendelee kunisupport na kusubiri kazi. Nadhani this time ni back to back. So kinachofuata haijulikani ni EP ama ni single ama ni collab. Watu wakae karibu na mimi kwenye page zangu zote, wa support muziki wangu, watapata kazi zangu. Yeah.
Uko na management?
This time siko na management.
Unapambana mwenyewe?
Yeah, ni mpambanaji mwenyewe.
Bwana.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, mimi nashukuru sana Berry kama Berry, na ni msanii ambaye mimi naweza nikakwambia sasa hivi wewe mdau wa Fresh TV, naomba upitie kwenye YouTube andika Adam Berry, utakutana na nyimbo imeandikwa ni wewe. Hebu iangalia. Nenda YouTube moja kwa moja, nenda ka subscribe YouTube channel yake and then dondosha comment yako pale. Kikubwa ni kushauri pia gusa alama ya kengele kwenye YouTube ya Adam Berry ili kila anachokiachia kiweze kukufikia on time kabisa. Bwana mwanangu, mimi nashukuru sana mwana.
Bwana bless sana, nashukuru sana.
Pamoja sana.
Bless sana.